Vizuri.
Tuko vizuri.
Kigelegele, tunaweza kusema kwamba ubingwa ndio tayari msimu huu mmekwisha kuutwaa kwa matokeo haya?
Ngoja nishushe pumzi kwanza ya kinusu finali CAF. Tunarudi Tanzania. Uko nasemea kuhusu ligi kuu, si ndio? NBC.
Kwa matokeo haya.
Okay. Kuhusu matokeo haya ya leo, kombe la NBC IC, kweli kabisa tuna kila sababu ya kujimwambafai wananchi, kwa sababu wale wenzetu wamepigwa na kitu kizito kichwani, hawaelewi. Moja haikai, mbili haikai. Ukimwambia huyu mweusi au maji ya kunde, hata sielewi. Unajua maji ya kunde na mweusi ni unaweza kusema wote ni mweusi, hawaelewi ndugu zetu wana Simba. Kwa hiyo sasa hivi wamevurugwa na waliokutana nao jana na hili kilichotokea leo, sio matokeo rafiki kwao. Wanavoteseka, wanapata tabu, sura zao zinakaa sio zile za Instagram, Twitter and Facebook. Sisi ndio tunakuwa tunazidi kufurahi, tuna enjoy. Nikwambie tu sisi njia ni nyeupe ya kuelekea kutangaza kombe letu ambalo tulikuwa tushalichukua. Maana hata ukiulizwa anayelimiliki ni nani, ni Yanga. Kwa kinachotakiwa kwamba ni kulitetea tu. Tayari tumesha yani kweli katika mechi zimebaki ngapi? Tatu. Wewe baba uko vizuri, unakumbuka wewe?
Taratibu.
Basi. Kwa hiyo kama mechi tatu bado, yani katika mechi tatu kweli, yani eti tufungwe zote. Yanga hii wapi?
Sio rahisi.
Unaona katika mechi tatu hizi si tushinde mechi hii moja tu. Tukishinda mechi moja shughuli imeisha. Sisi hao Young Africans. Kwa hiyo kwa matokeo ya leo niwaambie tu ndugu zetu hawa wa nani hawa? Singida Big Star. Unaweza ukaona nimeshikilia alizeti hapo, unauliza why you have alizeti? I have alizeti. Kilikuja na boti hicho. Kilikuja na boti. Napokosea unajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kwa hiyo hiki kilikuja. Kwa hiyo unapoona why you take the alizeti? I'm taking alizeti because of hiki ndio kilimo ambacho ni tegemewa, kilimo mahususi, kilimo maarufu cha mkoa huu ambapo tumekuja sisi kucheza na hawa Singida Big Star. Kwa hiyo ndio nikawa nimechukua, nikakumbuka kale ka wimbo. Sasa nawe mkulima, amka kumekucha, chukua jembe na panga, tuende shamba. Mambo ya mpira, achia Yanga, chukua jembe na panga, tuende shamba, jiepushe na uvivu, ujenge taifa. Sisi hao. Kipato leta majivuno, tuacheni tu enjoy, tuacheni tutabasamu, tuacheni tu, yani tujione wanene kiasi kwamba zaidi hata ya tajaza nafasi zilizoachwa wazi.
Gelegele, kwa Yanga uliyoiona leo na mbeleni mna mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho Marumo Gallants.
Yes.
Unaona kwa performance hii mkienda nayo kwenye mchezo unaofuata mnaweza mkavuna chochote kitu?
Kwanza mimi niseme namshukuru sana Profesa Nabi, kocha wa Young Africans. Naishukuru sana Yanga yangu, na washukuru viongozi wangu wote, wachezaji wote, kwamba nina msemo mmoja siku hizi huwa naukazia sana. Na nahisi ndio sababu leo CAF akaniposti mimi. Basi watoto wataona kama vile mimi najidai. Nilisema kwamba biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Kwa hiyo sisi tuna imani na matokeo mazuri na wachezaji wazuri pia tunao. Sasa ukiangalia kitu kama Jose Lomalisa. After you talking about Jose Lomalisa, you coming at the forward here, you Fiston Kalala Mayele. After the Fiston Mayele at the pembeni hapa, you come to kutana na nani? Aziz Ki. Aziz Ki, after that you come to the kijana mwenye akili nyingi kuliko hata Maguire Manchester United, Dickson Job. You know what I'm telling you? Yes. Kwa hiyo sisi tuna imani na matokeo mazuri na wachezaji tunao, na nina imani hili kombe mimi niliwaambia, nilitabiri toka zamani. Sema labda tu binadamu tumeambiwa kusahau, nilisemaje? Tusipoleta kombe la CAF msimu huu hapa Tanzania, basi tutavaa medali ya CAF msimu huu. Au wakijichanganya vyote kwa pamoja, tunavaa medali za CAF na kombe tunakuja nalo sisi au Young Africans.
Kigelegele, kama mtatoa taji la ligi kuu msimu huu itakuwa ni taji la pili mfululizo baada ya kupoteza mataji yao kwa muda mrefu.
Yes.
Unaiona Yanga hii na ubora huu inaweza ikatoa mataji haya mfululizo kwa muda gani?
Kwanza niseme ilikuwa sio kwamba muda mrefu, ilikuwa kama miaka 5 hivi. Nakumbuka Azamu alichukua mitano. Azamu alichukua, huyu ndugu yetu wa pembeni pembeni naye akachukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo jumla 5, si ndio?
Kwa hiyo sasa baadaye ndio sisi tukaja tunachukua tena. Tumejipangia sisi kama Yanga kwa kikosi hiki, na najua kila siku, najua unapoonja asali ndipo unapojua utamu wake na ladha yake, lazima urudie. Kwa hiyo kama nina Fiston Kalala Mayele, nitataka nimlete Fiston Kalala Mayele mwingine mwenye uwezo zaidi ya pale, kwa sababu nimeshaona, nimeonja keki ya kafu hii. Keki ya kafu hii itasababisha mimi kuendelea kuleta wachezaji bora. Na mfumo wetu sisi wa Young Africans kuwa wanachama, kulipia kadi, kufuatilia platform zote za Young Africa, vyanzo vya mapato, sijui jezi sijui na nini. Hii inakuwa tunaendelea kujiimarisha kwa kipato. Tunapokuwa na nguvu ya kipato, hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo mimi ninaiona Yanga yangu kufanya vizuri zaidi zaidi hata miaka hiyo mitano mbele inayokuja. Kwa sababu kwanza wao wenyewe labda warekebishe uongozi wao, wale wenzetu wale pembeni pembeni. Ila wapo kiukweli, hii ni kweli nakwambia, wale wenzetu ni wababaishaji. Hata wao wenyewe wameshaona. Sasa hivi kwa hiyo mimi nikwambia tu tunabeba kombe letu la NBC, tunatetea na tutaendelea kutetea zaidi. Sisi ndio Yanga daima mbele nyuma mwiko. You can't believe your eyes what I'm telling you about from my heart.